Nne yaliyoandika habari za kimichezo na mengine manne yaliyosalia yameandika habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani. Na tukianza na magazeti yaliyoandika habari za kimichezo, gazeti Mwanasoka katika ukurasa wake wa mbele limeandika mabadiliko Simba, kila mchezaji apewa jukumu jipya, mkakati wa kuiua Kagera wakamilika. Na habari picha inaonyesha wachezaji wa Simba sambamba kabisa na kocha wao Hans Poppe awafunda wachezaji, Kerry aifanyia umafia Yanga, visu vyote vyaisubiri Yanga, Piri atuma salamu Msimbazi, Kiiza aanika mazito ya Kerry, usajili Simba wa kisayansi, Mgosi na Majabvi. Na Bakari Sagna atoa sababu za kunyoa rasta zake, Mesut Ozil siku zinahesabika Arsenal. Hizo ni taarifa katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanasoka. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti Mwanasoka, ukurasa wa pili umeandika Kerry aifanyia kitu mbaya Yanga, Jamali Simba imefanya usajili wa kisayansi na siri ya ushindi wa Mkwakwani hii hapa, na Piri atuma salamu Msimbazi. Kwa nini baadhi ya kumradhi. Na ukurasa wa tatu umeandika Kiiza atoboa siri ya kung'ara kwenye viwanja vigumu, kila mchezaji apewa jukumu jipya, Freemason yatajirisha watu Arusha, Mgosi visu vyote Simba vyaisubiri Yanga, Hans Poppe wachezaji msivimbe vichwa. Ni taarifa hizo katika ukurasa wa tatu wa gazeti Mwanasoka. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili umeandika No Way United wasaka mrithi wa Luke Shaw. Na tukiingia katika gazeti Spoti Leo katika ukurasa wake wa mbele limeandika Kiiza hapa Simba kazi tu, na Tambwe Ngoma wanatisha Yanga, waongoza mauaji ya JKT Ruvu, watuma salamu Simba. Na habari picha inamwonyesha mshambuliaji wa Yanga Donald Ngoma akipiga mpira katikati ya mabeki wa JKT Ruvu Aidan Michael kulia na Martin Kazila wakati wa mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baina ya timu hizo katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo jana. Yanga ilishinda mabao 4-1 na Chelsea bado wamo ya icharaza Arsenal. Na tukiingia katika kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Ngoma afagilia ushindani wa ligi na Kiiza hapa ni kazi tu, na kuna habari picha hapa ikimwonyesha mkufunzi wa shirikisho la soka Afrika CAF Salum Madadi ambaye pia ni mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka Tanzania TFF akizungumza na makocha katika uwanja wa Karume jana wakati wa mazoezi ya vitendo kwenye kozi ya leseni C inayoendeshwa na chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam DRFA kwa kushirikiana na TFF. Mkude ataka nguvu zaidi kuimaliza Kagera, kiungo Azam yeye ubingwa tu. Na ukurasa wa tatu umeandika Yanga yala kichwa kingine yatuma salamu, Msuva bado hakuna kichwa hamuniwezi. Ni habari picha hiyo ikimwonyesha kiungo wa Yanga Haruna Niyonzima akiwania mpira na beki wa JKT Ruvu George Minja kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam hapo jana, ambapo Yanga ilishinda mabao 4-1. Stand United Mgambo Prisons za zinduka, Simba leo tena kwa Kagera. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Spoti Leo umeandika Chelsea yaibamiza Arsenal, Morata akataa kuondoka Juve kwenda Real Madrid na Benzema aipaisha Real Madrid. Gazeti Dimba katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo limeandika Yanga spidi 180. Yanga ilishinda 2 na Coastal 0, Yanga ikashinda 3 Prisons 0, Yanga 4 JKT Ruvu 1 na Yanga na Simba ni viulizo hivyo. Je, nani ataweza kuibuka mshindi? Ferguson awashukie Moyes na Van Gaal adai wamemharibia kikosi chake, afunguka zaidi kuhusu Manchester United. Taarifa hii inapatikana ndani katika ukurasa wa 24. Tambwe Ngoma watuma salamu Msimbazi waifanyia mauaji JKT Ruvu Taifa, Simba Kagera Sugar watafute pa kutokea. Na Samatta atimka TP Mazembe, Lulu sasa atamani kuzaa, Dr. Eva avuruga ushindi wa Chelsea kwa Arsenal. Ni taarifa pia inapatikana ndani katika ukurasa wa 24. Tukiingia kurasa za ndani, ukurasa wa pili umeandika Yanga Sports Club spidi 180, Mbeya City yalizwa na Prisons, Pluijm awakimbiza wazungu watano, Simba Kagera watafute pa kutokea na Samatta atimka TP Mazembe. Ukurasa wa tatu umeandika Ngoma Simba Sports Club ndio nani? Mwadui Azam FC ngoma inogile ligi kuu bara professional, sakata la Tefa lafikia patamu, striker wa Yanga ang'ara Uganda, atupele Green nitakuwa Pele mpya, Hamis Kiiza nitafunga viwanja vyote. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Dimba umeandika wameibomoa, Ferguson awashukia Moyes, Van Gaal adai wamemharibia kikosi chake. Ikifika Novemba Klopp ni mali ya Liver, Dr. Eva avuruga ushindi wa Chelsea kwa Arsenal. Hilo ni gazeti Dimba Na hizo ndizo taarifa ambazo zimepewa kipaumbele katika gazeti hilo kwa asubuhi ya leo. Gazeti za Sport ukurasa wake wa mbele limeandika Yanga utaipenda. Mitandao ya kijamii ya mkera Padukone, Cheche ataka kiatu cha dhahabu VPL, ZFA majangani, pingamizi zake mahakamani za tupwa, mahakama kuu yaipa meno dola kuishitaki. Habari ni katika ukurasa wa pili. Ruud van Nistelrooy ampa kibarua kipya Rooney, lakini Kerry ataka ushindi Kiza kama kazi. Na kuna habari picha ikionyesha mabeki wa Chelsea wakifunga dhidi ya Arsenal kwenye uwanja wa Stamford Bridge ambapo Chelsea ilishinda mabao 2-0. Na tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti hili la Sport, ukurasa wa pili umeandika ZFA maji ya shingo, pingamizi zake mahakamani zapigwa na chini, mahakama kuu yaipa meno dola kuishitaki. Kerry ataka ushindi Kiiza kama kazi, Wenger azama darajani, Cheche ataka kiatu cha dhahabu VPL, Yanga utaipenda msimu huu. Na ukurasa wa tatu ni hatma ya Ivanovic Chelsea, ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Ukurasa wa mwisho wa gazeti za Sport umeandika anaweza Ozil anaondoka Arsenal, ni taarifa pia katika ukurasa wa mwisho wa gazeti hili la Zasport. Na kwa uchambuzi wa habari hizo unatuhitimishia uchambuzi wa magazeti yaliyoandika habari za kimichezo. Twende kwenye mapumziko na tukirejea tutakuja kuhitimisha na gazeti Mwananchi, Mtanzania, Tanzania Daima na Zanzibar Leo.